Lakini mna force. Hebu tulieni nimalize redio moja moja.
Kabisa.
Sawa eh? Mna force.
Sawa.
Sipendi kuforce.
Sawa.
Mimi naeleweka, alitakiwi kuniforce. Sawa?
Sawa mzee Mpili.
Hebu tukae pembeni. Pembeni.
Mzee, naweza sikuforce bwana mzee. Hawa si wauni.
Tuongee. Okay, twende.
Okay. Yes, tunazungumza na Mzee Mpili na tupo katika viwanja vya ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere na tunazungumza na Mzee Mpili baada ya uchaguzi wa Yanga na Engineer Hersi amechaguliwa kuwa rais wa klabu ya Yanga. Unazungumzaje?
Mimi nazungumza, nashukuru sana kwa Hersi kuwa rais, kwa kuwa mchapa kazi vizuri. Hersi anajitahidi sana, anapotumwa na bosi wake Gharibu anafanya kazi, anatusajilia wachezaji waliokuwa wenye mwelekeo mpaka dakika hii. Mimi ninamshukuru kutokana na upande wa Mwenyezi Mungu, ampe imani nzuri na ampe nguvu, aifanye kazi kwenye jitihada ya Yanga Afrika. Tunataka gurudumu liende mbele kutokana na mambo ya michezo kwa dunia ya leo, na michezo ndio iliyoshika tamu kwa lilivyo. Namshukuru sana injinia, kapita bila kupingwa na kapita kwa hongera nyingi sana sana sana, na wananchi wamemkubali ndani ya holu la nyumba la Mwalimu Nyerere. Tunashukuru ukumbi ule tumetulia na tumefanya vitu vizuri, uchaguzi umeenda vizuri. Nashukuru sana kutokana na jinsi ilivyo, na imani kamati yake atakuwa nayo watamwenda naye vizuri na itakwenda vizuri, na tuna imani Mwenyezi Mungu awape imani, washirikiane naye Hersi kutokana gurudumu liende. Na mwaka huu na imani sana kutokana mechi za ndani mpaka mechi za nje, na imani kama tutakuwa na mshikamano wanachama wa Yanga kutokana na matawi, nafikiri imani yangu itanipa tutafika mbali sana, kuanzia klabu bingwa mpaka ligi, na imani tutapigwa mpira mrefu mrefu, kwa sababu tumecheza mpira, dabi yetu imeonekana na tumepiga mpira mrefu, hatukufunga hata mechi moja. Kufunga kwetu sisi draw, na hata hivyo watu walikamia tufungwe, lakini wenyewe wamepigwa chali kama alivyopigwa chali chura. Kwa lilivyo wamelala chura cha mko yote juu. Kwa lilivyo na imani tutakwenda vizuri, haina wasiwasi yote Yanga Afrika.
Yes, rais mpya lakini pia viongozi wa ngazi za juu wapya, unadhani msimu ujao utakuwaje?
Msimu ujao uko vizuri, kwa sababu si tutateleza tu kama tulivyoteleza mwaka huu, kwa sababu mwaka huu 2032 33 sijui 2022 utakuja kukuta hatukufungwa.
2022.
Sasa hivi around wakati wachezaji washakuwa na combination nzuri ya uelewano, unafikiri sisi tutafunga kipumbavu? Hatufungwi, kwa sababu timu kocha tunaye, kocha mzuri, ana uwezo wa kuicredit timu ikakaa vizuri na itakaa vizuri sana, muelewano utakuwa mzuri sana wa hali ya juu, na imani tutafanya vizuri tu bila wasiwasi yote.
Kiwa mashabiki wa Yanga ni kuona Yanga ikifanya vizuri kimataifa kwa wachezaji wanaosajiliwa na uongozi mpya ambao wanaenda kuongoza Yanga, nadhani msimu ujao kimataifa mtafanya kweli?
Huo msimu ujao siwezi kuelezea sasa hivi. Naelezea msimu wa sasa hivi. Ligi tutafanya vizuri mpaka msimu huu katika klabu bingwa tutafanya vizuri, kwa sababu wachezaji watakuwa info, wanakuwa na kuelewana na wenzao. Unaposema kama mwaka wa kesho timu ndio itakuwa inazidi power, wakati kama Hersi kamati yake wakikaa vizuri wanaelewana, hamna shida, na imani mpira utakwenda vizuri sana kuliko mwaka huu. Mwaka unaofuata utakwenda vizuri sana zaidi. Yeah. Mimi sizungumzia habari ya Morrison. Morrison sio kazi yangu. Hiyo kazi ya Hersi Engineer, umeamua wenyewe kumtia pale. Siwezi kuona mbaya kwa sababu namjua Morrison ni mchezaji mzuri. Ila Morrison ana madudu yake tu ya kama yanampanda panda kichwani, anajijua mwenyewe. Lakini mchezaji anapiga mpira, atatusaidia sana. Kwa lilivyo sina wasiwasi naye Morrison.
Mmekuwa mnatepeta kimataifa, nadhani Morrison atawasaidia?
Tutepeti kwa sababu ninavyokuambia timu ile sio timu hii ya mwaka huu. Hii timu iko timu vizuri. Mwaka juzi timu haikuwa vizuri kama mwaka huu. Mwaka huu tumecheza mpira hatujafungwa hata mechi moja. Hao waliokuwa wanajiita wao wa kimataifa wamepigwa mechi tatu, wao unaambiaje? Mpaka dakika hii mwazidi pointi 13. 13 ndio, 14. Kwa lilivyo nafikiri mimi niko juu zaidi kwenye kimpira hapa kiligi ya Tanzania. Lakini sasa ndio nataka niangalie ngoma yangu itakwendaje kimataifa. Je, ngoma yangu ikikaa vizuri katika mtandao wangu ninavyopanga na watu wangu wanaofanya kazi, wanafikiri nitafikia hatua gani? Na imani nitafika juu zaidi watu niliokuwa nao. Mimi ndio Mzee Mpili babangu na watu wachafu.
Na watu wachafu, wachafu sana wanaendesha mpira, sio watu wa kawaida hao. Hao watu nawajua mimi mwenyewe Mzee Mpili.
Katika viongozi wanaochaguliwa leo watu wako ni kina nani?
Hapo siwezi kuwakariri kwa leo, siwezi kuwakariri, siwezi kuongopa kwa sababu bado kula inachambuliwa nani aliyopita, nani asiyopita. Manake walikuwa watu 17 katika wajumbe. Sasa hao siwezi kuwatambua kwa jua leo wote. Hata yule mwenyekiti msaidizi sijajua nani atakuwepo kwa sababu walikuwa wawili. Siwezi kutafakuri huyu fulani tukapita. Mimi siwezi kujua mpaka zihesabiwe kula, ziwe improve, nani aliyemshinda mwenzie, nani aliyemshinda mwenzie, itaeleweka. Lakini ya injinia hakuwa na mpinzani. Injinia amepita kama alivyopita Manji mwaka miaka mitatu sio ubingwa eti. Hakuwa na mpinzani. Kwa hivyo najua kwa injinia zitajaa kula nyingi sana, hazina idadi. Kwa lilivyo swala kwangu mimi tena lishapita.
Mzee Mpili mnyama kajipanga, wewe kama anaweza kupindua meza?
Sio nyama, usizungumzie nyama. Tafadhali ungezungumzia Azamu. Pale wenyewe kuna timu ya kutubabaisha sisi pale Simba. Hamna. Simba mpira unachezwa mid ground ya upande wa viongozi. Sio kusemekana unachezwa mpira na timu. Viongozi ndio wako table. Mimi nilikuwa nawaambia viongozi wa Yanga mkae mnaelewana. Mnaona wenzenu Simba wanavyokwenda, wanakwenda kimaelewano. Kama mnaelewana, mpira utakwenda. Leo tumekaa vizuri, mpira umeenda. Msola nilimwona juzi nikamwambia, unaona Msola mpira ulivyokaa vizuri, nini tatizo? Wewe ndio ulikuwa unafanya mambo yasiyokuwa na misingi. Wanachama unawaita, unapoharibikiwa mnatengeneza mpira. Leo kitu kimoja, angalia dabi imekwenda. Msola mwenyewe kakubali, kweli Mzee Mpili maneno yako.
Kwa Mzee Mpili wewe unarudi Ikwiriri ukiwa roho kwatu kabisa.
Haina shida kwa sababu najua uchaguzi umeisha salama, bado tunasikiliza matokeo, nani kapita. Manake kugumu kote katika baraza la wale wanaokuja kushirikiana na rais. Ndio hilo bado sijalijua. Lakini tumewataka kama ndio umepita, mimi na imani mpira utakuwa dabi nzito.
Ongea na wanaokutazama hapa, mashabiki wa Simba ambao wanakutazama.
Siongei na mashabiki wa Simba, mimi naongea na watu wa Yanga na naongea na radio, siongei na mashabiki wa Simba. Sina dabi hiyo ya kushindana na watu wa Simba mimi. Mimi dabi yangu naongea na Yanga Afrika, naongea na wanachama wangu Yanga Afrika, nawaambia wawe na imani nzuri na matawi yashikamane, tufanye kazi. Siwezi kusema mimi niongee na Simba, naongea na matawi yangu mpaka ya mikoani, sehemu zote za Tanzania nzima, waliokuwa wananchi, tushughulike mpira Yanga, tuwe kitu kimoja. Sasa hivi dunia ya leo mpira ndio umepanda chati katika ulimwengu. Tufanye kazi, tuitazame Yanga yetu itafikia hatua gani katika milolongo ya kimichezo.
Imeisha hiyo Mzee.
Imeisha, asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.